Ati ebu simu yako sikupati, like hizi ni nini surely?
Mm?
Leo pale nikae chini, unaona nisumbua.
Alikulana na mamake na akampea ball.
Sasa unakaa chini, unaenda wapi by the way?
Wewe unaona kile umeleta.
Like nakuona ukiwa unaenda wapi? Hebu nieleze hii ni nini?
Acha ndio hivyo.
Hizi ni nini?
Usinigushe tena.
Hizi ni nini? The act of what the people.
Huwa anakaa kabla akuje, na akikuja ni kulala na asubuhi ingine anaenda.
Anaenda.
Na juu mimi baba Mwangi umekataa nikae hapa. Yes, mimi nimeamua kwenda. Hata ukikuja hapa unaweza kuja uangalie. Si uliniambia ni pack and go. Manguo zangu ndizo hizi. Nimepaki hapa, nataka kutoka niende.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Unajua Mama Mwangi, mimi sitaki ku take much time here. Nataka tu uende tu direct to the point. Ile kitu ulikuwa unataka kuniambia, hujikuniambia kwa simu na umekataa kuniambia Samaritan akiwa hapa. Kindly, ni hiyo ni nini hiyo ulikuwa unataka tuongee? Juu nasema sijui unangoja bwanako akuje hapa. Ama mmenipangia jana?
Kuna kitu umepangiwa haki msichana wangu. Mi kitu yenye nilikuwa nataka kukuambia wakati nilikupigia simu jana. Yes, mambo yote imetendeka, nimeyakubali. Lakini sasa baba Mwangi kunifukuza kuniambia nirudi kwetu. Wazazi wangu sasa wote ni wazee. Hawawezani na mimi. Ona tuko na watoto wakubwa. Kusema ukweli, naenda kwetu niende wapi? Ukiangalia hii mambo yote, hiyo miaka yote tumekaa almost 22 years, 25 hii hivi na baba Mwangi. Hii plot tumenunua na yeye, tumejinyima, watoto wamesomea mashule mzuri, tukajenga, tukajenga, tukamaliza kila kitu. Kuna gari tumenunua na yeye na ni salon. Sasa kuniambia nitoke hapa nipaki vitu zangu nitoke niende naenda wapi? Niambie kama ni wewe. Na ikiwa nyinyi ni watu wazuri wa kusaidia, si ni kitu tunaweza ongea, unione venye mnaweza nisaidia.
Okay, ma'am. Sisi hatuko hapa kubomoa side ya mtu. Si ndio? Ati kusema ati oh, tunataka kuharibu boma ya huyu. Hapana. At first go, sikuwa nawajua mimi. Nilikuja kuwajua juu ya Mercy. Na sasa ile kitu mimi natakanga mama, sitakangi ma blame game hapa. Natakanga tu deal na ukweli. Kama umekosea unasema nilikosea, nilifanya hivi na hivi, nisamehe. You and your man, Baba Mwangi, uko na assurance gani ati akikuja hapa ati mimi nikwambie usifukuze bibi yako, mimi atanisikiza ama you should solve your things? Mimi anaweza nisikiza?
Unajua hata kitu inafanya mimi hata pia mimi nisikie roho yangu inaniuma. Baba Mwangi tangu tuoane, alafu aende kazi huko Buda. Sijai muona. Sijai enda huko. Na anakaaga mwezi moja anakuja. Miezi mbili anakuja. Na akikuja ni kulala na the following day anatoka naye.
Anaenda.
Mimi sijai enda huko Buda Tanzania, ananiambianga.
So hujaienda place yenye anafanya kazi?
Sijai enda hata siku moja.
Na kazi unajua yenye anafanyanga?
Ananiambianga tu anafanya tu kazi huko Boda sijui, lakini hajai niambia siku moja. Bibi yangu kuja uone Mama Mwangi, kuja uone mahali nafanyia Hajai niita.
Kazi.
Hii nyumba tumejenga na yeye. Jaso, kujinyima, kukula, watoto kusoma. Sasa tuko na basi mbili kwa barabara na ni saruni, tuko na Nissan. Mimi nataka hata mimi. Tumesema nyinyi ni watu wa kusaidia. Nataka nione venye unaweza nisaidia. Mimi ni kama mamako. Kusema ukweli, wewe ni msichana wangu. Nikikuangalia naona wewe ndika na ule msichana wangu.
Unataka niongee na mzee? Nione kama naweza msikiza hivyo tu.
Hata kuna bado kuna mahali bado nilichukua loan, nilichukulia kijana loan na bado hatujamaliza kulipa.
Yenye mlikuwa mnaongelea sijui 600,000.
Bado na ni mimi nilisaini hiyo loan. Sijai maliza kulipa hiyo loan.
Okay.
Na sasa hata kama ni wewe, unaona hii, hata unaona kule mwisho kwa nyumba, kuna mahali hatujamaliza kujenga. Ndio tunaendelea kumalizia.
Kumalizia.
Sasa ingekuwa ni wewe uone mama yako akifukuzwa hivi na baba yako, wewe kweli unaweza furahia?
Si furaha yangu hata mimi kuona watu wakiachana.
Wewe unaweza furahia mama yako akiambiwa toke aende? Saa ile wamestruggle, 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 ndio mama yako anaambiwa na baba yako achukue vitu aende. Hiyo ni furaha yako kweli?
Hapana, si furaha yangu.
Na ndio maana nimekuita uniambie venye tunaweza saidiana. Si mliniambia ninyi ni watu wa kusaidia?
Sisi husaidia kusaidia aina gani? Kusimama tu na ukweli. But there is no way inaweza kuja nishinde nimeambia Baba Mwangi, huyu mama amekaa naye many years, mubaki naye hapa. Ama mama unataka okay, unataka muhame hapa mwende mkae naye kwa boda.
Juu hii nyumba
Kama ni hiyo mimi naweza mwambia.
nayo tena kuhama kwa boda tuende, niko na kuku nikienda sitakuwa sinaangaliwa na nani? Mi kitu nataka kujua, hata mimi nijuage ukweli, nijue venye anafanya huko boda, nijue mambo, unaona hii kukaa venye anakaa huko.
Hiyo ndio shida yako. Sawa basi. Mimi akikuja hapa nitamwambia unataka kujua mambo ya boda, na if you can sit down muongee. Mbona asubuhi hamkuongea naye? Okay, unajua maybe hasira zilikuwa zimepanda usiku asubuhi.
Juu najua hataki kuniongelesha. Unaona kutoka jana wakati mlitoka mkaenda, nimekwambia hata hajakula huko, hajakunywa, hatuongeleshani. Hata sasa hiyo umesikia nimempigia simu, si umesikia venye ameniongelesea rudi.
Unajua watu wenye wamejifunika na duvet moja huwezi ingililia mambo yao. Unajua vile unaingianga mtu wako, kuna vile huwa mnaongea na yeye. But sasa sijui vile itakuwa mama. Ndio nafaa umwambie nilifanya hivi na Mwangi nisamehe. So ni ukweli you had a thing you and Mwangi. Ni ukweli.
Yeah.
We, okay, sawa basi. Mimi mzee akikuja hapa mimi nitamwambia hizo vitu zote zenye umeniambia. Nataka kwenda huko boda kujua mahali nafanya kazi.
Yeah.
Kitu ingine utaki kukuja kwenu.
Kwa nini hakujagi? Anaweza malisha 2 months, 3 months.
Kwa nini hakujangi? Lakini huko boda si hapa, so maybe ni pesa, I don't know.
Hai, hata kunitumia pesa inakuwaga gumu.
Hatumangi.
Si, hai, hapana, si sana.
Na si umesema umejenga na yeye. Unajua Mama Mwangi, nikikusikiza ni kama okay, nikikusikiza naona ni kama kuna vile bado kuna kitu unaficha yenye hutaki kusema.
Lakini unaona kujenga
Umesema mlijenga na yeye hapa mkanunua ploti.
hakuna kitu. Tulijenga na yeye, lakini unaona ile kazi nafanyanga huku, nafanyanga kazi ngumu. Nimekwambia mambo ya nguruwe ni mimi, kuku ni mimi, ng'ombe ni mimi.
Si umesema hapa sasa hivi ni housewife.
Yes, lakini lakini sometimes sisi unajua venye wanasumbuanga, hauwezi mwachilia kwenda kuangalia vitu kama hiyo peke yake.
Hauna mfanyikazi?
Naye baba Mwangi hata sometimes nimwambie hebu nitumie pesa, kuna ng'ombe inahitaji kuonekana na veterinary, hataki. Ananiambia si unakamua sijui oh sijui nini, si unaona?
Lakini hizo vitu zote mama unaniambia hapa, mngekuwa mmeongea na bwanako before. Juu mambo kama ya kutuma pesa, hiyo mngekuwa sijui kama anatumanga ama hatumangi, sijui kitu ingine, mambo ya kukuja hakuji, sijui nini. So mi naona ni kama tu unataka niambie bwanako usiende in short. Na mimi sijui vile nitamconvince.
Hii mambo yake imeniudhi. Hii mambo yake imeniudhi sana, hata sijui niseme nini.
Kama umepack, umeagree utoke, sasa huwezi convince mwanaume asikwambie usitoke. Mi na
Kusema ukweli huwezi. Si mumesema ninyi ni watu wa kusaidia, unaweza taka nitoke?
Ni sijakataa nikusaidia, lakini unajua tuwezi mforce afanye kitu.
Natoka niende wapi?
Si ndio?
Lakini hapana, huwezi kuwa hivyo. Si umesema nyinyi ni watu wa kusaidia?
Kwa nini usiweze nisaidia hii mambo yote ikae nini?
Habari zenu.
Mzuri.
Nzuri.
Mama Mwangi, bado hujatoka? Susan, habari yako?
Yes. Mzuri. Yes.
Umekuja tena?
Merudi. Yeah.
Karibu.
Asante.
Oh. Ati unasema namna gani?
Si ukae chini Baba Mwangi tuongee kidogo. Baba Mwangi, ni nini? Mtu akikasirika atakagi kushinda ameni. Hata si basi hata uniongeleshe.
Unajua, sitaki tuongee maneno mingi. Nimekwambia nataka tu amani, mimi nitoke. Toke uende. Mambo yako ufanyie na huko. Mbali na mimi. Na sitaki tufurugane, nataka tu iwe ni amani, tukae hivyo.
Sasa Mwangi, imagine miaka yote tumekaa nayo ukiniambia niende uzeeni kwetu.
Si ni kweli? Na huko fukuzwa huko. Na makosa ni yako. Na hata sioni tunaongelelea nini hapa. Kuna vitu inafaa tuongelelee, unafaa kuasa umetoka.
Kuna baba mama tunafaa kuongea Baba Mwangi. Si unaona sasa hata jana uliambia kijana aende. Sasa hujui huyo kijana ako wapi.
Si yako na kwake. Alikuwa anaishi wapi na hakuwa anaishi hapa? Ako na kwake.
Baba Mwangi, wacha tuongee. Tuone venye hii mambo inaweza kuwa. Nikuwekee kachai.
Ah, niko sawa.
Acha tu nikuletee kachai.
Sitaki. Sitaki. Niko sawa.
Acha ni basi.
Mimi haja yangu ni utoke. Wacha kuleta chai. Chai nimekunywa.
Sasa natoka niende wapi? Ama uko na bibi mwingine unataka kuleta kwa hii boma? Nikuuliza tu.
Mimi hiyo mambo ya
Tunaweza jenga hii nyumba mzima na wewe. Saidi unakuja kuniambia nitoke niende.
sioni kitu tunaongelelea. Kitu tunaongelelea hapa sioni. Na sitaki kuwe na fujo kama ilivyokuwa. Sitaki. Nataka amani.
So, nasikia venye Baba Mwangi anasema.
Nimesikia. Yeye decision yake nimesikia chenye nataka. Nimemsikiza.
Baba Mwangi, unafaa kucool down. Unaona hata tuko na yule msichana hapa. Unafaa kucool down.
Na hata sijajua alikuwa amekuja nini ama umekuja kumsaidia
Hapana ni hapana.
aende.
Alinipigia jana usiku, kaniambia kuna kitu angetaka tuongee. Na ndio maana niko hapa leo. Tumeketi naye chini, hata akipigia simu nilikuwa hapa. Tukaongea 1 2 3. Na kan request if kama naweza ongea na wewe juu ameona hii mambo hataki kuinvolve wazazi. Ameniambia shida yake imetokea wapi, ndio akajipata situation ya kujipata wakiwa na Mwangi. Amenielezea kwamba unafanya kazi sijui kwa boda, ni ukweli?
Ni kweli hiyo maneno yote si niliwaambia.
Ameniambia unafanya kazi kwa boda na hujaimpeleka kazini, kumaanisha hajui kazi yenye unafanya. So hiyo ni kitu yenye imekuwa ikimsumbua sana. Hajui mahali unafanya kazi, angependa kujua mahali unafanya kazi. Na
Kufanya kazi na mimi ninaenda na najua niko kazi huko na niko ofisi. Ni mambo na customs. Mambo na kuingiza watu na kuwatoa. Wengine wanatoka nchi nyingine wakiingia kwa kukagua mizigo yao. Vitu mbaya zisije zikaingia kwa nchi ama zitoke ziende huko.
so yeye alikuwa na request kama ungekuwa at least ajue mahali unafanya kazi, si kusemanga bwanangu anafanya kazi huku na huku na hajui ni kazi gani.
No, sasa hiyo sioni kama kuna kitu chochote. Mimi huenda na ninarudi.
Yeah, ameniambia hivyo.
Mimi huenda na ninarudi.
But amesema unaendanga unakaa sometimes, unakaa sana, na ukikuja unalala siku moja unaenda kazini tena, na ukienda si eti kuna vile mambo ya kipesa imepungua, hamtumii.
So
So
no, si ati imepungua, nayo mahitaji imekuwa mingi, watoto wanakuwa na pia majukumu imekuwa ni mingi, na pia tukiangalia economy ya hii nchi mambo pia imekuwa very difficult.
Ni kweli.
So ikiwa very difficult, saa zingine lazima mambo ingine itapungua, na ujue sasa huko si ati ni hapa, ni mbali,
Yeah. Yeah, ni mbali, si transport bado iko juu kidogo.
iko juu, Si ati ni karibu. Kama ni mahali ninaenda na 4 hours, 4 to 5 hours. So unaona siwezi sema ati nitatoka jioni nikuje hapa ama nitoke hapa asubuhi niende. Lazima nikuwe nikijua nitaenda namna gani, niende hata kama ni maybe on a Sunday.
Okay, yeah, nimeshika.
Unaona?
So Mama Mwangi, nimefikisha information ulikuwa umeniitia, so I guess we are good to go. Ama kuna kitu kingine nimesahau? Yeye alikuwa anasema ati hataki kwenda, anataka kubaki hapa. So sijui vile mtaongea nyinyi wawili.
Mi nataka kujua tu mambo mingi sana juu Baba Mwangi siku hizi hata yeye amekuwa na mambo mingi. Hata ukiniona akiniambia nitoke niende,
Nimekuwa na mambo mingi. Mambo gani?
nataka kujua. Si hiyo time jana ulisema nipeane simu yangu,
Yeah.
si ulisema nipeane, niwapatie simu yangu waone kama kuna kitu.
Ya Mwangi ilikuwa nayo.
Baba Mwangi, Unaona hii nyumba boma venye tumeitengeneza hii. Mimi najua hakuna mtu akoseangi, na unafaa kuni understand. Tangu jana hatuongeleshani kwa nyumba, sikulala huku, nililala kwa msichana kwa nyumba ya Lecho. Hii kusema ukweli, hata kama ni wewe Baba Mwangi, naweza sema wewe siambie mtu, watu wanaongea, wanakaa chini, wanaleta mambo inakuwa venye uliniambia tu nipaki siko sawa, lakini tunafaa tuongee tuone venye tunaweza, unaweza nichukua hata mimi niende huko nione kazi mahali unafanyanga kazi, ukiwaambiaga huyu ndiye bibi yangu, ndiye mama Mwangi mwenye mnasikiaga hapa, ndiye huyu. Pia hata mimi naweza kuwa nimefurahi sana.
Sasa hiyo mambo sioni unaileta ya nini? Hiyo hai make any sense,
Kwa nini baba Mwangi sasa?
kwa sababu pale ni kazini, si ati ni boma niko nayo. Boma ni hapa. Wewe nilikuacha ulinde boma, Na nikienda huko ninarudi hapa, si ati ni boma ingine nimejenga huko. Huko ni nyumba tu ya kukodisha na kazini. So kusema ukuje na mambo yote iko pande hii, unataka tena tuhame? Ulitaka tuhame? Hiyo ni mambo ambayo haiwezi.
Mi sitaki kuhama, lakini naweza enda siku hata kaa ni mbili tu, niende leo nilale, nirudi kesho.
Hii ni nyumba.
Utaki nikuje kuko kazini baba Mwangi.
Hiyo maneno tulimaliza, na kama tulimaliza sasa, sioni mambo ingine ambayo itaendelea ama nini. No,
Mwangi na yeye, kwa nini nimekuwa mkali hivi?
wewe nilikuacha hapa utengeneze boma, umeiharibu.
Nimeharibu na nini baba Mwangi? Ni nini nimeharibu?
Sasa unajua Susan, kuna mambo ya Biblia si imeandikwa ya kwamba mwanamke mwerevu anafanya nini?
Anatengeneza boma yake
Anatengeneza na nini?
na mikono yake. Anatengenezanga na mikono yake.
Anatengeneza na mikono yake, na anaharibu na nini?
Na mikono yake.
Na mikono yake. Sasa hapa imejitokeza tu mzuri, huyo mwanamke, mimi nimemwachia boma ili nikitafuta ninafanya nini? Ninaleta. Sitaki kuinvest huko, nataka niinvest wapi?
Nyumbani.
Niinvest hapa. Sasa kusema ati oh, alitaka maybe hata akuje huko na investment yote iko wapi?
Iko huku.
Iko huko. So tutawacha hapa, tuende akuje na huko. I make any sense?
Mm. Kweli.
I make any sense? Na ndio maana uko hapa utengeneze boma. Boma ilikuwa ni yako kama mwanamke. Sasa umeibomoa. So kusema hata kama tumeishi miaka ngapi, unaweza ijenga sana lakini unaibomoa tu mara moja.
Sijaibomoa.
Sasa umeibomoa, nifanye nini namna gani?
Mi Baba Mwangi sijabomoa nyumba yetu.
Mimi sina chochote cha kusema na sirudi nyuma. Mimi yangu ilikuwa nifanye nini? Niuende, nikae na amani, nikae nikijua nikitoka nikienda, nikirudi nitaipata tu namna hiyo.
Na ni kwa nini naongea kama uko na mahasira ingine?
Ama nikirudi Rachel atakuwa amefanya nini kabla aolewe.
Susan,
Yes.
juu mlisema ni nyinyi ni watu wa kusaidia watu.
Mm.
Mbona usisaidie na huyu Baba Mwangi?
Unataka nikusaidie aje?
Juu penye mi nampenda kabisa. Si ati sipendi Baba Mwangi.
Unajua Mama Mwangi
Nampenda kabisa.
ni sawa but okay.
Nampenda. But naye kuna mambo ingine shetani huingililia. Akitaka boma ibomoke. So mi Baba Mwangi nataka kumwambia, mi nataka tuongee tuone hii mambo venye itakuwa. Watu uongee.
Ya kuongea ilisha jana na asubuhi nikakwambia nisikupate. Sasa sijui tunaongea nini Mama Mwangi.
Sasa unataka niende ama hutaki tuongee tusikizane? Na unaona le Susan yako hapa.
Susan yako hapa ni kweli. Hata nimefikiria labda alikuja kukusaidia uondoke
Umekuja kunisaidia niende.
na atakusaidia.
So Baba Mwangi, nimekwambia chochote your wife alikuwa ameni request tuongee na wewe, so I guess mambo yangu imeishia hapa. Nitawacha Mama Mwangi, you and your husband muongee. Sio ndio tu ulikuwa unataka tuongee na wewe? Nimefikisha habari, so sidhani kama kuna kitu ingine yote imebaki.
Na mimi kabla utoke, tunaona kuna mambo nilisema siwezi ongea Samaritan akiwa hapa.
Mm.
Tunakumbuka vizuri.
Nakumbuka.
Mimi ndio Baba Mwangi amesema siwezi kaa hapa. Nataka hatakagi niende kwa kazi yake. Huwa anakaa kabla akuje, na akikuja ni kulala na asubuhi ingine anaenda.
Anaenda.
Na juu mimi Baba Mwangi umekataa nikae hapa. Yes. Mimi nimeamua kuenda. Hata ukikuja hapa unaweza kuja uangalie. Si uliniambia ni pack and go. Manguo zangu ndizo hizi. Nimepaki hapa, nataka kutoka niende. But kabla niende, kuna mambo hata mimi naweza jua. Nikaage nikijua ni mimi mwenyewe nilibomoa hii boma yangu na mikono yangu Baba Mwangi. Nikaage hata mahali nitaenda hivi, nikaage nikijua kweli ni mimi nilibomoa boma yangu na mikono yangu Baba Mwangi. Juu umekataa tuongee nini nini. Sawa, mimi kuenda nitaenda. Na nimepaki vitu zangu niende ikiwa umeona hivyo ni mzuri. Na juu na nyinyi mlisema hii mambo mnakujaga kusaidia. Kuna mambo unisaidie, nataka unisaidie nayo. Kabla nitoke kwa hii boma, nikaage nikijua hata Baba Mwangi mahali anaishi huko kwa boda anafanyanga aje ama anakaaga aje.
Okay.
Ili hata mimi sasa nikage nikijua ni mimi nilibomoa boma yangu. Nataka Baba Mwangi unipee hiyo simu venye tuliangalia yangu jana, hata yangu na yako nataka tuangalie. Ili nijue kweli nimekuacha ukiwa mtu hauna mambo.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.